Hapa karibuni kumeibuka maswali lakini pia hoja mbalimbali juu ya uamuzi wa Mahakama Kuu iliyosema kwamba mchakato wa kumwondoa madarakani aliyekuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad ulikiuka katiba. Uamuzi huo ulitolewa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Dr. Benhaj Masud akiwa na Juliana Masabo na Edwin Kakolaki baada ya kesi ya kikatiba kufunguliwa na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe akipinga kuondolewa ofisini kwa Profesa Assad. Hali hiyo imezua mjadala kiasi cha wengine kuona kwamba sasa Tanzania pengine ina CAG wawili, huku wengine wakihoji hatma ya Profesa Assad katika utumishi wa umma. Ikumbukwe kuwa Profesa Assad aliteuliwa kushika wadhifa huo na aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Kikwete Novemba 5 mwaka 2014 na alihudumu katika nafasi hiyo kwa miaka mitano hadi Novemba 4 mwaka 2019, na hii ni baada ya aliyekuwa rais wa wakati huo hayati Dr. John Magufuli kumteua Charles Kichere kushika wadhifa huo mpaka hivi sasa. Na katika kuziangalia baadhi ya hoja ambazo zinaibuka kwenye mjadala huo, hapa studioni tunaye Edson Kilatu ambaye ni wakili. Karibu sana Edson, na tunafurahi kuwa naye katika mjadala huu.
Nashukuru sana, asante sana.
Pengine kwa kumweka vizuri mtu anayetufuatilia hapa katika matangazo haya, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ni mtumishi wa umma.
Nafasi ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu ya serikali ipo kwa mujibu wa katiba. Ibara ya 143 ya katiba yetu ndio ambayo inaanzisha nafasi hiyo, pamoja na sheria ya ukaguzi wa umma ndizo nafasi ambazo zinazungumzia uwepo wa ofisi hiyo. Kwa hiyo kama ipo kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria, maana yake huyu mtu ni mtumishi wa umma.
Sasa kwa msingi huo kwamba ni mtumishi wa umma, unaona nini kinafuata baada ya hili la mahakama kusema kwamba aliondolewa kinyume cha katiba?
Niseme hivi, kwa mujibu wa taratibu za kimahakama kwamba mahakama inafanya maamuzi juu ya mambo ambayo yameletwa kwenye meza ya mahakama. Sasa kwenye meza ya mahakama mambo ambayo yalifikishwa yalikuwa ni mambo, kulikuwa na hoja kama nne. Hoja ya kwanza walikuwa wanataka mahakama itamke kwamba kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ukaguzi kwamba kinakiuka misingi ya ibara ya 144 ya katiba ambayo inaweka kinga dhidi ya nafasi ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu ya serikali, kwa sababu kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza kinaruhusu mkaguzi na mdhibiti wa hesabu ya serikali afanye kazi kwa kipindi cha miaka 5, na kama mamlaka ya uteuzi inaona inafaa inaweza kumuongezea kipindi kingine.
Kipindi kingine.
Wakati katiba inataka akiteuliwa aendelee kukaa mpaka atakapofika umri wa kustaafu. Kwa unakuta tayari hichi kifungu kinaenda kinapingana na katiba. Na ninashukuru kwamba Mahakama Kuu kwenye maamuzi yake imeliona hilo na ikabainisha kwamba kifungu hicho kinapingana na katiba, na wameagiza kwamba hicho kifungu kwa sababu kinakinzana na katiba kiondolewe mara moja kwenye sheria, maana yake hakitakuwa sehemu ya sheria yetu. Hiyo ilikuwa ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili, walitaka mahakama pia itamke kwamba utaratibu wa kumuondoa aliyekuwa CAG Profesa Assad kwamba ulikiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Katiba
Mahakama juu ya hilo imekubaliana kwamba utaratibu ulikiuka. Lakini hoja iliyofuatia ilikuwa pia mahakama itamke kwamba uteuzi wa CAG aliyopo sasa Mheshimiwa Kichere kwamba ulikiuka katiba pia.
wa sasa
Kwenye hili mahakama imekataa.
imekaa kimya.
Imetamka kabisa, imekataa. Ukisoma kwenye ile hukumu yenye peji kama 44 kama sijakosea, mwishoni inazungumzia kwamba kuhusiana na hili la uteuzi wenyewe wanaona haikukiuka katiba kwa sababu sifa za kuwa CAG alikuwa nazo kwa maana ya Kichere, lakini pia utaratibu wa kumchagua wote ulitimizwa, na wakaenda mbali wakazungumzia hata taratibu za kumkabidhiana, yale makabidhiano yote yalifanyika. Kwa hiyo mahakama ikaona uteuzi wa huyu kwa ujumla kwamba yeye haujakiuka katiba, na ndio maana imekwepa kufika mbele zaidi ikasema labda ikatamka kwamba ni kinyume na katiba. Kwa hiyo mahakama imezungumza, haijaenda kimya kwenye jambo hilo.
Lakini katika hoja hiyo wakili Kilatu, unaona kwamba wakati mahakama inasema huyu aliondolewa kinyume na utaratibu, kwa maana kinyume na misingi ya katiba, na huyu amepatikana kwa mujibu wa taratibu zilizopo ambazo ni rasmi, wadau wengine wa sheria wanasema inatengeneza mgongano wa kimawazo hapa, na ndio maana hata tunaona mleta shauri Zitto anasema wataenda kukatia rufaa katika hili wakitaka kwamba Kichere aonekane kwamba hakuingia kiutaratibu.
Kwanza mimi nasema cha kwanza iliyofanya maamuzi ni Mahakama Kuu. Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, chombo ambacho kinaheshimika, chombo ambacho kwa mujibu wa ibara ya 107 a kubwa ndio chombo cha mwisho kwenye utoaji wa haki.
Na ni Mahakama Kuu ambayo ilikuwa na majaji watatu wamekaa wamefanya kazi yao.
Ndio.
Kwa mimi nafikiri cha kwanza lazima tuheshimu kwamba majaji wamefika wamefanya maamuzi na wametoa sababu zao kwamba kwa nini wameona yule aliondolewa kimakosa na kwa nini pia wameona kwamba huyu aliyopo kwamba yupo sawa sawa kwa mujibu wa katiba. Na wamejionya kwamba wanajaribu kuzungumzia kwamba labda mahakama ingeamua kuzungumza kwamba huyu mtu alipatikana kinyume labda na katiba, kwa maana kwamba itakuwa tukae kwamba tusiwe na CAG kwa kipindi fulani hapo katikati, kwa tungetengeneza ombwe fulani kwenye uongozi. Mahakama ilijaribu kujionya kwenye hilo. Lakini pia najaribu kujiuliza, kwa mfano kama mahakama ingefika kwenye kiwango cha kutamka kwamba Kichere alipatikana kinyume na katiba, kwa hiyo maana sio CAG. Sasa najaribu kufikiria ripoti ambazo amefanyia ukaguzi kwa miaka takriban 4 zingekuwa na hadhi gani pia kisheria. Kwa hiyo tungeweza kujikuta tumetengeneza mkinzano au mkanganyiko mkubwa zaidi kwenye katiba na kwenye sheria za nchi. Sababu kuna watu kumbuka wamechukuliwa hatua kutokana na ripoti za CAG. Sasa leo ukitamka kwamba huyu CAG yupo kinyume na katiba, kwa maana kwamba ni sawasawa na kwamba hatukuwa na CAG, maana kwamba kilichofanyika chote kwenye kipindi cha miaka kama 4 ingeonekana ni kama patapotea.
Sawa. Kwa kumalizia tu
Kwa hiyo ni kitu ambacho mahakama pia ilijaribu kuangalia vitu vingi kwa upana huo.
kwa muhtasari, wadau wa sheria mnaona kesi hii inatengeneza msingi gani?
Kuna mambo ya muhimu ambayo kwa kweli kwenye kesi hii tumeweza kuyapata. Kwa hiyo imekuza sana falsafa ya sheria au jurisprudence ya sheria. Moja, kwanza hata kitendo cha kutamka kwamba maamuzi ambayo Mheshimiwa Rais alifanya kwamba yalikiuka katiba ya nchi, unaona sio jambo dogo. Maana yake hilo linatupa picha kwamba mahakama yetu ipo kwenye nafasi yake ya kusimamia vyombo vingine kwenye kuhakikisha kwamba vinatekeleza wajibu wake kwa kuzingatia misingi ya katiba, kwamba ukipitiliza mahakama jicho lake litakuona na litafika mahala litakukumbusha kwamba lazima turudi kwenye msingi. Hiyo ni hoja ambayo ni ya muhimu sana. Lakini pia inatukumbusha kwamba hakuna aliye juu ya sheria, kwamba kitu chenye nguvu kwenye nchi hii ambacho ni cha mwisho ni katiba yenyewe, na katiba manake msimamizi mkuu mahakama ndio kazi yake. Kwa hiyo kuna jambo la muhimu ambalo nafikiri tumejifunza kwenye hilo. Lakini jambo jingine la mwisho ni kwamba mahakama pia imefanya kitu cha muhimu sana, kuondoa mkanganyiko ambao ulikuwepo, ambao ulianzishwa na kifungu cha 6 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya ukaguzi, ambacho unaona kinaweka masharti kwamba mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu ya serikali anaweza kukaa kwa kipindi cha miaka 5 na rais akiona inafaa anaweza kumuongezea. Sasa ni jambo ambalo lilikuwa linatengeneza mwanya ambao ungeweza kutisha sana ule uhuru wa CAG kwenye kutekeleza majukumu. Kwa hiyo kwa sasa, kwa sababu wamekifuta kipengele kile, maana yake tunabakia kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa kifungu cha 6 kifungu kidogo cha pili ambacho kinasema CAG sasa atakaa kwenye nafasi yake mpaka atakavyotimiza umri wa miaka 65.
Miaka 60. Aha.
Hiyo itamwezesha afanye kazi kwa uhuru na akajiamini, na maamuzi ya mahakama kwa kweli yametuheshimisha sana kama taifa.
Unaiona nafasi ya Profesa Assad pengine hata kuja kudai stahiki zake
Swala la stahiki
kama hatima ya kwake kama mtumishi wa umma,
sasa swala la stahiki, kwa sababu kumbuka kama hii kesi imekuwa ingefunguliwa na Profesa Assad angeweza kuwa amedai stahiki zake, lakini kwa sababu aliyefungua Mheshimiwa Zitto Kabwe, manake alichukua nafasi yake kama mwananchi ambaye ana jukumu la kuhakikisha katiba inaheshimika kwa mujibu wa ibara 26 ya katiba ya Tanzania. Kwa hiyo alitekeleza wajibu wake akitaka tu mahakama itamke kwamba maamuzi yaliyofanyika yalikiuka katiba. Hakuenda kwenye kiwango kwamba sasa wakiona imekiukwa Profesa Assad aweze kulipwa. Nafikiri kama yeye angekuwa amefungua kesi labda angeweza kuwa amefika huko. Kwa hiyo vinginevyo huwezi kutekeleza maamuzi zaidi ya pale ambapo mahakama imetamka. Mahakama imeishia kwenye kutamka kwamba aliondolewa kinyume na utaratibu, lakini haijatamka kwamba kuna fidia nitakuwa iweze kulipwa.
au yeye anaweza akafungua kesi nyingine?
Kwa hiyo inaweza kaishia hapo. Lakini hatufungi milango kwa sababu najua pia serikali wajibu wake mojawapo mkubwa ni kuhakikisha utawala bora katika nchi unafanyika, misingi ya haki inakuwepo. Kwa hiyo serikali naamini bado ina nafasi, ikaona mahakama kwa sababu imetamka aliondolewa kimakosa, wana nafasi ya kuona wafanye nini kwa ajili ya huyu profesa ambaye alitumika vizuri kwenye taifa, alifanya kazi njema kwenye nchi, kwamba wanaweza kufanya nini.
Sawa sawa.
Naamini serikali bado ina nafasi hiyo.
Asante sana. Huyu ni wakili Edson Kilato ambaye tumezungumza naye sakata la aliyekuwa CAG Profesa Assad na uamuzi ambao umetolewa hapo jana hivi karibuni na Mahakama Kuu ya Tanzania.